Na usafiri wa mabasi yaendayo haraka hapa Dar es Salaam mapema leo asubuhi uliparaganyika kwa zaidi ya saa 2 baada ya kutokea ajali katika eneo la Shekilango, barabara ya Morogoro, iliyohusisha mabasi matatu yaendayo haraka na gari moja dogo ambayo yaliziba barabara na kusababisha mabasi kutoendelea na safari zake na kuzua mzozo kati ya abiria na madereva.
Tuondoke. Sasa dada amezuia. Alafu sisi au sio mwendo kasi, mwendo kasi yenyewe imeyeusha, tutafanyaje sasa?
Kwa wajinga sasa. Atutesa toka saa 1 hadi tuko hapa mpaka sasa.
Charles Daudi ni mmoja kati ya walioshuhudia ajali hiyo ambaye amesema chanzo kilikuwa ni gari ndogo kugonga basi moja la mwendo wa haraka na kufuatia mabasi mengine mawili yaliyokuwa kwenye mwendo. Aidha, baadhi ya abiria waliokuwa katika vituo vya mabasi hayo walijikuta wakikosa njia mbadala ya kufika katika maeneo ya kazi kwa kutokuwepo usafiri mwingine mbadala kutokana na kuondolewa kwa daladala katika barabara hiyo.
Nimeshuhudia kwa kiasi, kwa sababu ajali imeanza kwanza safu metaliki na mwendo kasi. Yule mwenye gari ndogo alikuwa na kama na overtake hivi, akawa amepigwa kwa nyuma na gari ya mwendo kasi. Then ile gari ilivyoondolewa, huyu mwingine sasa mwendo kasi wakati anakuja, huyu alioanza kupata ajali wa mbele, wakati anafanya utaratibu wa kuondoa ile gari, mwenzake kaja kamwingia kwa nyuma. Ndo ajali ilivyokuwa. Na ukija kuangalia nje yenyewe ni moja.
Tutesa toka saa 1 hadi tuko hapa mpaka saizi hatujaondoka. Magari yanapita moja kwa moja yanaenda Kimara. Sisi tunaondoka saa ngapi? Na tuna watoto nyumbani. Na tuko katika hali ya uhangaikaji tunatafuta. Kwani wanatutesa hivi? Lakini wajaribu kutufikiria. Tunapata shida. Angalia umati huu. Kila kituo kina umati kama hivi. Tunaondokaje?
Huu mradi tunaona sisi kama ni kero, hauna manufaa na sisi watu ambao ni wananchi wa hali ya kawaida. Kwa sababu ukipiga mahesabu kuna muda mwingine ukija tu hapo unaambiwa network. Ukija tu hapo unaambiwa kwamba shilingi 50 change hamna. Ukija tu hapo na kifurushi chako umetoka zako Kariakoo kuja kununua, unataka kuingiza ndani hawakitaki. Umeona? Alafu kuna mabasi ambayo mengine tulikuwa tunategemea ya kawaida daladala, yote hayapo, yameondolewa. Sasa sehemu ndo kazi. Toka saa 12 tupo vituo tunahangaika. Kuna basi nyingine zinapita tu kwamba ni express zinapita. Tusaidieni basi sisi tufike Mambezi kwa Kimara, mpaka sasa hata kazi hatujafika mpaka sasa hivi.
Afisa uhusiano wa kampuni hiyo inayoendesha mradi wa mabasi yaendayo haraka ULDAT Deus Bugaywa amesema hali hiyo imetokana na jinsi miundombinu ya barabara ilivyojengwa ambayo haina uwezo wa kuruhusu magari mawili kupishana katika barabara moja. Hivyo pindi ajali inapotokea ama gari kuharibika, ni lazima magari mengine yote yanayotumia njia hiyo kusimama.
Katika mazingira ya kutaka kuiokoa ile ajali, gari zetu zingine mbili zikaja zikagonga lile gari ambalo lilikuwa limepata ajali, na gari nyingine pia ya tatu ikawa imepata. Kwa hiyo kulikuwa na ajali kidogo kubwa. Tunachoshukuru ni kwamba yale magari yalikuwa yanatoka depo kuja kuanza safari zake za kwanza, kwa hiyo hakukuwa na abiria na hakukuwa na majeruhi yoyote. Lakini kwa kweli magari yameumia, lakini kikubwa ni ile changamoto aliyosababisha kwamba Shekilango magari yote sasa kama amezuia magari yote yanaweza kuja.
Fredi Mwanjala, Dar es Salaam,